Mtu hata akiwa mwovu akisimama mbele ya watu, wewe ambaye huna ngazi hiyo, wewe ambaye uko chini, yeye akiamua kunena lolote juu yako, unaonekana wewe hufai. Anaonekana yeye anachonena ni kweli hata kama sio kweli. Ilitokeaga kwangu wakati Mungu ananiandaa, yakatokea matukio, watu wanainuka wananena magumu, na wao ni watu wakubwa wenye nafasi zao, wenye heshima zao. Na wakati wananena, mimi natazamana na mke wangu tunalia. Unatamani hata roho itoke, uitoe mbele ya watu waione roho yako namna hii, kwamba maneno hayo si kweli. Lakini roho iko ndani ya moyo wa mtu, ndani ya mwili wa mtu. Kwa hiyo tukaeleweka kitu kibaya, hatuna adabu, hatuna heshima, wasiofundishika watu hawa. Wachache wanaotujua ndio wanaumia. Inakuwaje? Hivi kweli mmekosea hivi? Hivi kweli jamani, wananifuata pembeni. Hivi ni kweli? Kama alivyosema kiongozi fulani. Mama anawaambia sio kweli. Wakiniuliza ambia, mimi nawaambia niombeeni tu. Niombeeni Mungu anisaidie. Siwezi kuambia sio kweli au ni kweli. Naambia niombeeni tu Mungu anisaidie. Ninachotaka niwe mtiifu. Nataka niwaonyeshe hawa watu, maana najua sitaki wawe messenger kwa kile nilichosema, maana watakirudisha. Kwa kuwa mkuu amesema, mimi naambia basi yeye ameona, lakini niombeni. Yamkini yeye anaona zaidi, ili yamkini Mungu anisaidie na mimi. Lakini huku nateketea ndani, maana sio kweli. Na mbaya zaidi unaumia na familia yako. Siku moja wakati mwingine ameinuka namna hii ananitangaza. Nilikuwa nakwenda mkoa mmoja kupeleka huduma. Mungu alinisemesha nenda huo mkoa. Tena unaenda vijijini ndani. Nikaenda kumwaga moja ya viongozi wangu. Yeye alikuwa ni mtu mkubwa tu hata kwenye jimbo. Kwa lazima kwa nidhamu, mimi nilikuwa ni mwinjilisti wa kanisa. Kwa lazima nikaage. Nikaenda kuaga. Mkiongea naye anakuchekea, lakini moyoni anaficha moyo. Ukiondoka anasema wewe hufai. Ukikaa na mtu namna hiyo ni nyoka. Heri yule mtu ambaye mnaweza kugombana hapo hapo, lakini mkimaliza mmemaliza na Mungu anatukuzwa, kuliko mtu ambaye anakutia hamasa, anakuambia hakuna shida, na wakati anajua moyoni ana shida na wewe. Hao ni akina Kaini. Wameua watu wengi kiroho, wameua huduma nyingi. Na Mungu asiposimama na watu namna hii, watu wengi wanaochukia Kristo hawamchukii Kristo, wanaochukia Kristo kwa sababu ya mawakala wanaomwakilisha Kristo. Wanaona kumbe kama ni namna hii. Siku moja mke wangu ananiambia si ulale, hujalala usiku, mchana, usiku, saa hizi hujalala. Nikamwambia nitalalaje, roho yangu inauma. Roho yangu inauma mama. Nikijaribu kujipembeleza nisahau, roho yangu imesimama inauma. Namwambia Mungu, ponya roho yangu. Saidie Bwana. Saidie Bwana. Nikasikia sauti waziwazi inaniambia, niliwapitisha wana wa Israeli jangwani, na mimi ninataka nikupitishe wapi nikuandae kwa ajili ya maelfu ya wanadamu kuniletea nafsi zao. Kamwambia Mungu niko tayari, lakini hii vitu ni vigumu na roho yangu inauma. Najua roho ikiwa inauma, hata ukipewa juice siwezi kunywa. Hata ukiwa pewa maji haya ambayo yametoka kwenye fridge ya baridi, ambia kunywa, unaona kama ni machungu. Mapito hadithiwa, usipite.
Hata ukipita watu wakikwambia Mungu anaweza, unaweza hata usisadiki. Nikamwambia Mungu, naomba unipe usingizi, kwa sababu roho yangu inauma. Nimekuelewa, lakini nipe usingizi Bwana. Na hii shule imekuwa ngumu sana Mungu. Kila mtu akinikaribia naambiwa ni najis. Naambia Mungu nisaidie. Yamkini umetengwa na watu wanakuona we ni najis. Ni kitu kibaya. Ukikaa na watu wengine kama unaambukiza upupu, unaambukiza kitu kigumu. Saa imefika ya kufarijiwa. Watu wanaweza wasikuelewe. Wanaelewa upande ule ambao una sauti, na ule upande ukiwa una nafasi kidogo ya baraka, ya mali, ya heshima, ya cheo, hawatakusikiliza wewe. Watawasikiliza wale ambao wana nafasi. Wewe huna hata gari, hata nyumba hamna, unapanga. Hata kama unayo haina hadhi. Hawezi kusikilizwa. Mungu anakusikiliza wewe. Nikapewa barua na mkuu wangu wa jimbo ya kunitambulisha huko. Kumbe hiyo barua inanitukana. Ukitaka kwenda juu utakutana na mapito ya juu. Mimi nimeaga vizuri, naambia ngoja tukupe na barua bwana, ukatambulishwa. Nimepewa barua. Imepigwa stapler ya kwanza, nawekewa bahasha, inapigwa stapler, kacha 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 kacha. Bahasha ya pili nawekwa stapler, zile pini zile. Bahasha ya tatu tena stapler. Tungefika siku hiyo tungeiwasilisha. Gari kaharibika njiani, tukalala njiani. Gari la abiria. Ngana sikuwa hata na gari. Sana sana nilikuwa na kabaiskeli kangu kananisaidia mtaani. Mungu atusaidie. Tukafika usiku kesho yake tukalala, tumelala kwenye nyumba sebuleni. Alafu nikasikia Mungu anasema hivi, makuhani wananena uongo ama uovu, na manabii wanafurahia mambo hayo. Alafu mwisho anasema, na ninyi mwisho wenu mtafanyaje? Nikamweleza mke wangu usiku, tumewasha kibatari kijijini. Anambia kuna kitu naambiwa hapa. Nikamwambia Mungu imeandikwa wapi? Akanambia Yeremia 5:30. Acha tusome. Yeremia 5:30. Kama una amani sema amina. Mungu anakufundisha hekima hizi. Usiangalie tena kibinadamu, maana Mungu anakwenda kukurudisha kwenye nafasi na maadui watakuogopa kabisa. Anasema hivi, mstari wa 30 na 31. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Nilipomwambia Mungu imeandikwa wapi, akaniambia hapa. Tukachukua Biblia, tukafungua begi, nikachukua ka Biblia. Kumbuka alikuwa anaenda kwenye huduma. Niliposoma nikamwambia mama, hii neno Mungu anamaanisha nini? Mama kanipata ufunuo akasema hivi, barua uliibeba sio sawa. Nikamwambia hiyo zinanitambulisha. Anambia hiyo barua uliibeba sio sawa. Sasa nikamwambiaje, tufanyeje? Sema ukisikia amani chome moto. Nikamwambia Biblia imesema huwa mwaminifu mpaka kufa. Sitaulizwa umeifikisha. Nitawaambia nimechoma moto. Akaniambia nimekuambia kama utasikia amani choma. Kama hujasikia amani ujue mzigo ni hapo. Kesho yake tukapeleka hiyo barua kwa mhusika. Alipoisoma huduma zote zikasimamishwa. Tukaambia huyu ni mwasi. Ikatangazwa habari mbaya. Moyo wangu karudi kuuma tena, kama mtu anatoboa na sindano vi ti ti ti.
Nikamwambia Mungu, si uchukue maisha yangu niende mbinguni. Mbona ngoja nikutende dhambi tena? Nilikuwa nimekutendaga dhambi ukaniokoa, ukanipata tena kwenye baa Seliani ya Arusha, ukanitokea kwa moto, nikawa kama vituko. Watu wengi walikuja kushuhudia mtu huyu ambaye amemeza kabomu. Sasa umeniokoa. Sasa tena huu moto unasema unanitengeneza. Sasa hii tena barua natukanwa. Sasa mimi naomba hivi, tengeneza njia mimi niende mbinguni. Na mizimu ya upande wa kwetu, sababu ilikuwa sijatengwa na ino halali, inasukuma maadui namna hii. Lakini Mungu alijua atashinda. Nimeshinda ili wewe kushinda. Mungu alinipa kushinda my friend, na leo wewe unashinda. Na si tu kushinda, na kizazi chako kushinda. Utakuwa wakili mwaminifu wa Mungu aliye hai. Sikiwa nakumbuka tunatembea zaidi ya kilomita 7-8 na mke wangu. Tunarudi kwenye mji tukaenda kulala. Tumetoka kule tumekataliwa. Tunatembea. Mke wangu akiniangalia na mwaga machozi, na mimi nikimwangalia mke wangu anamwaga machozi. Tunatembea, kuna mtu wa kusema. Imebaki rohoni tu, Mungu unanisaidiaje? Kila sana naambia niliandaa wana wa Israeli jangwani, na mimi nakuandaa ili ubebe sauti yangu, ili ubebe uungu wangu. Si kila mtu anaweza kubeba uungu wangu. Ndio maana wengi wameshindwa kubeba uungu wangu kwa kushindwa shule niliyowapitisha, wakakimbia kufanya agano na shetani, wakamsujudia, wakapewa maelfu, lakini hawana neno la uzima ndani yao. Kaniambia amua na wewe, maana ilikuwa namsumbua kila wakati. Nikafikiri, nikamwambia Mungu amekasirika. Unajua Mungu akikukemea mpaka mifupa inatetemeka. Nikaona hii ni mbaya zaidi. Nikamwambia Mungu, natubu dhambi zangu, nisaidie. Rudisha upendo wako Bwana, nishike. Sijui kwa nini Mungu ananiongoza niseme maneno haya leo. Mungu alipoona nimesarenda, usiku kucha huwezi kulala my friend. Watu wanalalaga ikiwa umekula, umekunywa, hata kama shida ziko hapa na pale, unamkabidhi Yesu, unasikia una relax, unavuta na blanketi unalala. Ikikufika usingizi huo unapaa. Usingizi unapaa. Hata maombi usipoangalia yanapaa. Ndipo Mungu akaniambia, akanipa neno, nikaona likaja wazi, alafu nikasikia amka soma. Nikaona Isaya sura ya 41. Naomba nisome hili neno alafu tukaombe watu wa Mungu. Isaya sura ya 41. Sitakaa nisahau kamwe wema wako Mungu ulionitendeaga. Ule mstari wa 11 akaongea, ninaposoma alafu kawa kama speaker iko nyuma yangu. Ninasoma alafu inatangulia kuniambia maneno haya yanatangulia, alafu ni kama mimi sijui alifanyaje sauti yangu siku hiyo, mimi hata sikumbuki alifanya fanyaje. Mimi naangalia Biblia hivi ndio naanza kusoma, lakini sauti nyingine imenitangulia mbele. Baada ya siku mbili akaniambia, Roho wangu Mtakatifu alikuwa anakusomea neno langu, ahadi ninayosema na wewe. Akaniambia hivi, mstari wa 11 mpaka 13. Tazama, Isaya 41 mstari wa 11 mpaka 13. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale waliopiganao na wewe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Kama si Mungu kunitokea, Unaweza ukafa kama wanadamu wengine. Na maneno haya nayanena kwa sababu Mungu anaongea na mtu fulani mahali hapa. Watu waliona hasira juu yako watatayarika, watafadhaika. Watu washindanao na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. Kuna watu ambao baada ya hapo niliwashuhudia leo, pamoja na njia zao na hatua zao na ukubwa wao, wamekuwa si kitu. Na usifikiri ni kitu kizuri. Na kuwa kama mahame, my friend. Usishindane na mtu ambaye ana Mungu ndani yake, alafu huyo mtu hashindani na wewe. Watu wengi wanapata advantage pale ambapo unasemwa vibaya na wewe unachukua neema unakwenda kuanza kusema pepe pepe pepe. Hautavuka. Wacha akupiganie yule ambaye ni wa Alfa na Omega. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka katikati yao. Baada ya siku mbili nikaona ile shamba la katani nilivyowekwa katikati. Ukifanya hivi unachomwa. Niliwahi kushuhudia. Ukifanya hivi unajua ile katani mkubwa. Nimejikuta niko nimefanya shingo hivi. Mpaka kwenye macho hivi katani. Ukifanya hivi unachomwa. Fanya unachomwa, fanya hiyo chomwa. Umebaki hivyo. Maadui walivyo wengi. Halafu nikasikia sauti inaniita kutoka juu. Iliponiita sauti kaniambia Elibariki. Nikaona nanyanyuliwa hapo. Nikawaacha kwenye mataa. Utawaacha kwenye mataa katika jina la Yesu. Uzuri wa Mungu haonjei mboga jikoni bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliondolewa kwenye kiti chake atarudishwa kwenye kiti chake. Kila mtu aliondolewa utajiri wake utarudishwa kwenye utajiri wako. Kila mtu aliondolewa kwenye ndoa atarudishwa kwenye ndoa. Kila mtu aliyeletewa magonjwa na kupigwa na magonjwa ya aibu, magonjwa yataondoka na wewe utasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Tulipolia namna hiyo, kesho yake likatokea tukio kubwa huko. Wale watu wakasema, mwiteni basi Bariki. Nilipoitwa kwenda kwenye hiyo semina, nikamwambia nendeni mwambieni huyo mkubwa, nataka nisikie tamko lake, mimi sitaki kusikia kwa maneno tu. Saa hiyo amepatwa na jambo kubwa ambalo mimi sikujua Mungu anafanya nini. Akasema mwambieni tu ahudumie watu wa Mungu. Nikiwa nimesimama mahali hapo, akaletwa binti ambaye kalikuwa kanasoma shule, ndio kalikuwa kameingia form 1, lakini kameenda kumbe kana ujauzito. Kwa kuona aibu atarudije kwa wazazi wake, akatafuta njia za kujichokonoa ili aharibu ile mimba, na mwisho wake akatoboa kizazi, akawa anavuja maji kizazi. Wakasema huyu labda kikatolewe. Na unajua hali ya vijijini. Mungu akaniambia kuna kitu nataka nifanye ili wajue niko pamoja na wewe. Na nilipofika saa ya kuomba, naona binti anasimama. Unajua hamna sakafu kama hii, hakuna sakafu. Maviti wenyewe ni yale mabenchi tena ya kienyeji yenyeji. Kati naomba, naona binti maji yanatoka kwa miguu yake. Akasema huyu mtoto mbona anajikojolea kwa nini? Ndio wakanieleza tatizo. Nilipoomba kile kizazi ambao kilikuwa kimeoza cha kwenda kutolewa, Mungu akabadilisha akamponya saa ile ile. Wale watu mpaka leo wapo. Leo yule dada ni mtu mzima na familia yake. Alafu kesho yake asubuhi kabla ya semina, Mungu akatuongoza na mke wangu kwenda kwenye boma moja. Kule kuna maboma makubwa wafugaji.
Tulipoenda kubisha hodi, nasikia mtu yuko ndani anasema karibu, ingieni tu. Akasema nani huko kwa chunguli? Njooni mpaka ndani. Kumbe mtu amepooza. Ni mwanamke aliyokuwa ameolewa na familia, watoto wawili kipindi hicho. Akapata stroke, akapooza. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Wamemhangaikia, mwisho mume wake akamrudisha nyumbani kwao. Akamwambia baba mkwe na mama mkwe, mnajua nilivyohangaika na mke wangu, lakini hali inaendelea kuwa mbaya, naomba mnisaidie. Wakamrudisha. Saa hiyo alikuwa na mwaka mzima akiwa kwa wazazi. Alipotueleza hiyo historia, nikamwambia wacha tuombe. Wazazi wake walikuwa wametoka kwenda shambani, yeye ameacha mwenyewe hapo. Nilipoomba Mungu akaniambia, mwambie atakapoisikia sauti yangu ikimwambia inuka, asisite, ainuke. Nikamwambia Mungu ameniambia hivi. Mke wangu akamsisitiza, ambia umemsikia mchungaji alichosema? Ukisikia tu sauti na kuambia inuka, haijui itakuja saa ngapi, lakini uinuke. Akasema nimesikia. Tukaondoka. Kaambia wazazi hao wakija waambie tumewasalimia. Tukaondoka. Kesho yake mchana ameachwa peke yake mchana. Usingizi ukampitia, akasikia jina linamuita Grace, inuka. Alikuwa anaitwa Grace. Akasikia inuka. Aliposikia inuka, ghafla na yeye akafanya kama mtu ambaye alikuwaga mzima, akafanya hivi, akajikuta ameviringa kutu kutu kutu, akaanguka huko chini. Akaanza kujishika, kwa sababu mtu hajatembea zaidi ya miaka 7. Akaanza kujishika kwenye ukuta, akaanza kwenda taratibu, huku anamwambia Yesu asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Watumishi walioitwa na Mungu, mapito yao ni magumu. Wao hawatangulizwi kupewa pesa. Wao wanafundishwa. Wakati wengine wanapewa pesa, wao wanaposhinda wanapewa anointing, wanapewa nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wengine. Ilipofika jioni, watu wanarudisha mifugo nyumbani na wazazi wake wanarudi, wanamkuta yuko nje, anakamata namna hii kuta za boma. Wakabaki kusema huyu ni Grace. Wewe mama fulani, ndio wewe. Njoni niwaambie, yule mtumishi aliniambia nikisikia sauti, na mimi nilisikia nikaanguka. Kwa hiyo niko hapa, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Nataka nikutangazie wana wa Mungu wale hai. Jilinde kinywa chako, nena maneno ya adili. Angalia maneno unayosema kabla hujasema, ili adui asikukamate tena. Na unapobarikiwa, toa fungu la 10, hata kama watu wengine hawajui. Ndipo Mungu aonaye sirini, ulinzi wako utadumu, na si kwako tu, na kizazi chako, na baraka zako hakuna atakayezipokonya.